Ningumukulia inyuonthe achungaji na etikili musumbi atembee Ukambani wonthe na twenda kila mundu ila wasya ni wooka athokwe undu uthokaw'a. Nye nathi Rift Valley ngua wata ni musumbi kumukila inywe thina wenyu withiawa wi chau. Ningumwisuva musumbi oka niwendewa ela yau na niiwa muinena ndaile uka kuu nienda umanya ucio ukwasya ndaile uka kuu ni kwethe kana ikwoswe nundu ndwi na right ya kumwia ndaile uka kuu wimwia nde uka kuu nawe ndundu wikaa ni kana kwikwara eka ikwenda utwike putaputilia yuluka ivaluka vana kukinya waitu tete mwambona siasani na mwana nginena nundu nimuvalukile anye ndinena siasa na ndikuna siasa but nimuvalukile ou na nundu ninywe mwisi usungiana nakwa niutavizya vaa ula ukusungia isu nake ndakavita nienda usungie ni kana umanye nduketwa MP.
Ningependa kuuliza Bishop ambaye alizungumza hapa siku ya Jumapili. Hii alizungumza, yeye ni kiongozi wa kanisa, na sijawahi duniani kusikia bishop au pope wa kanisa akilaani watu. Matamshi ambayo huo bishop alizungumza sio mazungumzo ya mtu ambaye anaongoza kanisa. Kusema utalaania watu ati wakipinga mtu fulani, hapana. Hata kwa Mungu, hata yeye kwako ni makosa. Hata yeye Mungu anaweza kukulaani kwa sababu wewe unazungumzia mtu ambaye watu labda hawamtaki, na shetani akiingia kwa mtu ni vigumu sana kumuondoa. Kwanza kaa chini, soma Biblia. Mimi ni Mkristo, si lazima nikuwe bishop, si lazima nikuwe father, lakini siwezi kumzungumza mazungumzo ambayo naweza sema usipopigia fulani kura nitakulaani. Pia ningependa kuuliza bishop huyo, tafadhali itisha pole kwa Wakristo, maana yake Wakristo walisikia uchungu kwa vile ulitamka hiyo maneno kusema unaweza kuwalaani sababu ya mtu fulani ukimtafutia kura hadi 2027.